The NASA presidential candidate Raila Odinga says that he will sign into law the petroleum bill if he is elected president.
Odinga, who was in Turkana County on a one-day campaign tour, faults the president for not assenting to the law that would have seen the Turkana County government get 10% of oil revenue.
Andrew Ochieng with the details.
NASA principals took their campaigns to Turkana County, and the politics of oil and hunger rent the air. The opposition presidential candidate Raila Odinga has criticized the president for failing to assent to the petroleum bill that would have seen Turkana County government get 10% of the proceeds of the oil revenues from what is mined there.
Yeye mwenyewe amekataa ati pesa isikuje hapa kwa Turkana. Na mimi nimeunga mkono Nanok. Nimemwambia Nanok kama hiyo makuta ikae chini ya ardhi, ibaki hivyo, sio? Mimi nikichaguliwa wiki kesho, wiki ile ingine mimi nitaweka sahihi hiyo sheria.
The bill was taken back to Parliament by the president, who wanted the distribution model changed and counties to get 5% of the oil revenue and not the 10% that had been allocated by Parliament. The controversy is what has made government shelve its plans to start exporting oil soon. The opposition has also criticized the ruling party for using relief food to campaign in the area.
Saa hii wanajubilee wanakuja na mahindi na unga. Haja yao sio kusaidia Waturkana, haja yao ni kura. Kura peke yake. Akileta chukua, lakini hapana sema asante. Sawa? Bado kuchukua, dawa yake ni kupiga NASA.
Both Jubilee and NASA have been looking to get support from Turkana, although NASA claims the county is its own stronghold.
Na nikasikia kule Jubilee wanaeneza uvumi kwamba ati tarehe 8 Jubilee ndio wanapigiwa na tarehe 9 ni NASA. Wanaleta uongo. Hizi ni dalili za kushindwa. Wangapi watasema tarehe 8 tutaenda kupigia NASA kura?
Safari hii tumefunga mianya ya wizi yote. Tumeenda kotini, tumefunga kila mwanya ya wizi. Ndio naona Uhuru na Ruto wanababaika tu.
Sasa sisi tunawaambia kwamba tarehe 8 ni Raila ndio atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
The NASA coalition leaders urged the electorate to turn up in large numbers and vote for them on the 8th of August. Andrew Ochieng, NTV.